Katika PIDY Online. Leo nataka kuongelea kuhusu iPhone 14 Pro Max iliyotoka tarehe 16 mwezi wa 9 2022. Kwa hiyo tunaanza na ina kamera tatu za nyuma ambayo kila kamera ina megapixel 48, lakini vile vile unaweza ukashoot video kwa size ya 2190 pixel. Ina size ya inchi 6 kwa 7 na resolution ya 1290 kwa 2796 pixel. Mwingine RAM ina 6 GB ambavyo na storage yake zipo, kuna 128, kuna 256 na terabyte 1. Lakini kwa upande wa betri ina betri ya 43 23 mega ampere ambayo ni Lion battery, lakini uzito wake ni 240 gram na ikiwa na thickness ya 7.9 mm. Lakini kwenye upande wa operation system iOS inatumia 16 ambavyo inaenda mpaka kwenye iOS ya 16.01. Ukienda kwenye eBay, ebay.com, kwa nani thamani yake wameipa kwa inauzwa kwa dola 1259, ambao ukiconvert ya kibongo bongo hapa ni kama milioni 3 hivi kasoro. Kwa hiyo ndo bei yake inakuwa inapatikana kwa bei hapo. Lakini jambo kubwa bwana ambalo ni la muhimu sana, imewekewa detector ya accident. Kwa hiyo ikitokea labda umepata ajali, inaweza ikadetect kwamba huyu mtu yupo kwenye shida, afu ikapiga simu, ikajipiga, ikatuma makao makuu au lolote nani shirika lolote linaloshika na uokoaji. Kwa hiyo ngoja wamefanya test kama hivi hapo unavyoona. Imefungwa kwenye simu nani, simu imefungwa kwenye gari, afu ikaachiwa gari lenyewe likaenda likafanya ajali, ikawa imetengeneza ajali fulani. Ikawa imefungiwa hiyo iPhone. Kwa hiyo unaweza ukaona ikisha kama ikitokea hiyo ajali kama hivyo, nani hiyo simu itakuwa imefungiwa hapo. Kwa mfano hii hapo, baada ya muda kidogo, within kama half minute, unaona half minute utaona itaanza itakupa alarm kwamba inaonekana ina shida, alafu baada ya hapo itaanza kupiga emergency number kama hivi hapo